Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Kwa mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi.
Yep.
Naona bwana ameamua sasa kuja na faili la Kusah na demu wake mpya, Story nzima,
Sawa. Aunty Ezekiel hapo atajisikia vibaya zaidi.
kwa sababu pale mwanzo ameposti tu
Ka video kale nini, wengine wakawa wanakataa kwa sababu walikuwa kazini, vitu kama vile kwa, lakini ameenda mbali zaidi na kuleta ubuyu wote.
ka video nini. Sasa huyu binti anaitwa Gach underscore Zoo, anajiita ni yeye ni musician, ni anafanya modeling, ni mfanya biashara pia, unaona.
Sawa?
Lakini vile vile hapa anasemaje ni anafanya pia shughuli za photoshoot pamoja na designing, unaona.
Okay.
Anasema kwamba I don't like fake fans, fake relationship, fake life. Anasema I choose to be real.
Okay.
Anajiita Gach_Zoo.
Yeye mwenyewe.
Anasema hapendi fake life, fake relationship, fake fans. Maisha yake ni ya ukweli, ndicho alichochagua.
Hataki kufeki. Sawa?
Sasa Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba faili la Kusah na demu wake mpya. Basi bwana, ngojeni niwape habari kamili ya Kusah na huyu side chick wake. Huyo demu anaitwa Fatuma Gach, anaishi Singida ila kwao ni Tanga.
Ila huyu ni hatari.
Mange Kimambi
Yaani huyu ni zaidi ya yani FBI si nani.
FBI.
Yaani huyu ni hatari. Mange yuko Marekani. Yuko wapi? Yuko Los Angeles eh? Lakini taarifa za Tanzania ambao tuko Tanzania hatuzijui. Ni hatari kwamba anaitwa Fatuma Gach, ni wa Singida lakini kwao ni Tanga.
Kwao ni Tanga, yaani ni mtoto wa Kitanga. Sasa mnaambiwa demu alianza kula bata la Kusah na Kusah tangu Ijumaa huko Singida. Yaani weekend nzima walikuwa wanapika na kupakua. Yaani wamefanyana mpaka vya kutosha huko Singida. Jumapili ndo Kusah akapiga show Regency Hotel. Yaani wamefanyana kisawasa wanakusa, na sitoshangaa demu akibuka na mimba baada ya weekend hii. Ila makubaliano yake na Kusah ilikuwa ni mapenzi yao ya back down low. Anasema kwamba ila bidada akagoma kufichwa kama VVU. Anasema kwamba akahakikisha video zinasambaa na habari zinasambaa. Instagram anatumia Gachizu. Anasema fanyeni kuswipe muone ka profile kake. Alafu kumbe kana followers kwamba kana mfollow dada wa taifa jamani, kamenifollow. Anasema kwamba nimeogopa kukafollow back. Mnajua anti ni shoga yangu, hata Ruby naye ni shoga yangu ingawa anagubu. Anasema mimi ndo maana vibenteni siwapendagi kabisa. Vibenteni huwa havitufatagi sisi wa mama. Havitufatagi sisi wa mama kwa mapenzi ya kweli, huwa vinafata kitu kutoka kwetu, ila roho zao na matamanio yao huwa ni kwa watoto wenzao. So anaweza kuvumilia kukaa na wewe mtu mzima, ila akipata nafasi tu lazima ataenda kwa mtoto mwenzie. Anasema ni kama Bitu Kinao na kile kijamaa chake kilambalamba midomo kimefuata kula pesa za college ya urithi basi, ila Kigagula mwenzangu yeye kafa kaoza. Alafu anasema black love, black love ya mpumbavu. Anasema kwamba hiyo black love ya kuchunwa na vitoto wakae nayo tu. Anasema mimi naenda zangu nasa, nest kwamba naenda zangu nursing home kumtafuta wa kunipa peace of mind. Anasema bwana Aunty Ezekiel, huyu kijana ungemwacha aende zake, huyu atakuja kukuacha vibaya mno, sababu clearly anataka watoto wenzie, so anakutumia tu kutengeneza career yake, then atakupiga chini. Kaa kwa kutulia Aunty Ezekiel. Unaona Nazari amepiga humo.
Mle ndani kwa ndani, muunganisho mle mle kwamba vya ndani zaidi.
Na sio tu kagusiwa kidogo.
Kwamba Hawa vijana, sisi vijana tunafuataga watu wazima kwa sababu maalum kwamba nikishafanikisha ule mchongo wangu narudi kwa kutafuta saizi yangu. Kwa hiyo lakini wewe mwanamke unampenda kisawasawa ukiamini kwamba nimeshapata kijana nini ni mdogo nini, alafu unajikokea moto wa kutosha, kumbe mwisho wa siku tukishakipata kile ambacho tunakihitaji tunajikataa. Kwa hiyo anamshauri Aunty Ezekiel afanye maamuzi. Unaona hapa Mange Kimambi utakuja kusababisha ndoa za watu zivunjike. Unakuta hapo ilikuwa ni siri ya chini chini, Aunty Ezekiel asili itakuwa ni mambo hapatoshi. Mange lakini ana kazi ya kujibu siku ya mwisho. Kwa Mungu atakazi, ana vitu vya kujibu vingi sana. Kwa sababu hapo ni ugomvi, yaani mimi naamini ni ugomvi. Hii video ilikuwaje? Mbona hivi na hivi, mbona inasemekana hivi na hivi, Mange kasema hiki na hiki. Sasa unamwamini Mange yuko kule Marekani. Mimi ni kwa jamani, mbona uko unashindwa kuniamini kweli mimi tuko wote? Mange haongeagi uongo. Hajawahi kuongea uongo hata siku moja. Mange anaposti vitu fulani hivi. Wewe unaniambia nini? Kwa hapa leo ni kesi nzito sana, Kusa na kitu cha kujieleza.
Sasa kwamba mwanamke akishaacha mwanamke kwa sababu ya kwamba mwanaume akishaachana na mwanamke kwa sababu yako, basi jua kuna siku atakuacha kwa sababu ya mwanamke mwingine.
Sawa? Kwamba kama Kusa alimwacha Ruby kwa sababu ya Aunty Ezekiel, basi na wewe ipo siku Aunty Ezekiel utaachwa kwa sababu ya Fatuma Gucci.
Ya Aunty Ezekiel kwa sababu ya Fatuma Gucci.
Sigachi Gucci. Tujui.
Gachi. Yao mwingine akaja akasema kwamba Aunty Ezekiel alitaka kuzaa na mtoto mweupe. Sasa alivyoingia kwa mtoto wa Kitanga akagoma kutoka. Wanaume wa Kitanga wanajua mapenzi, wanasikiliza wanawake zao, wanaheshimu. Aunty Ezekiel akajua si ndo nitulie sasa. Akasahau yeye ni bibi. Kusa hawezi kutulia na Aunty Ezekiel hati weje, hata akiongeza shepu ifike darini. Na Kusa atafata watoto wenzie wasio hata na mashepu ya Uturuki.
Kwamba tufanyeje? Kwa anti inaonekana kampenda kijana, lakini kijana sasa ndo kashapata fame, kashakuwa ni mkubwa zaidi,
Kwa sasa mara kwanza alienda Aunty Ezekiel kupata tu mtoto.
mtoto mweupe, lakini akapenda na kupenda, akajikuta amepata saa mwanaume, lakini akampenda zaidi. Pa moto.
Kwa sababu kwamba nyie semeni yote, ila mie mwenzenu jana sijapata usingizi kabisa. Yaani nawaza jinsi ya kumnasa. Kwa sababu kwamba mimi mwanaume nimzidi tu hata miaka miwili akinitongoza na mtukana matusi sio ya nchi hii. Anasema huyo Kusa akionana akikuona live, ukikiona live ni katoto kadogo. Sielewi Aunty Ezekiel anapata wapi ujasiri ya kumvulia chupi.
Kwani hizo iko wapi? Wewe unamuona mdogo.
Wao ndo wanaulizaga umri, una miaka mingapi kwanza?
Miaka mingapi? Na sisi wakati tunadanganya. Si mwezi ngapi huu? 34. 34 wewe. Hii kumbe unazidi miaka mingi, kishajisogeza. Mimi na miaka 26. Kwa hiyo unakuzingua na miaka 29 sasa hivi. Unamzingua na hivyo. Wewe kumbe unazidi miaka 3. Fresh.